Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na bibi yake Aisha nyumbani. Aisha akawa amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha. Yani kawaida kimaumbile, ikiwa mume ana mke zaidi ya mmoja, akikaa katika mazungumzo na mkewe, lazima yule mke atataka kumtaja yule mke mwenzake. Ni wivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika maumbile ya wanawake. Sasa alivyokuwa Aisha radhiallahu anha amtaja Safiya mke mwenza huyu, Safiya bintu Huyai ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mfupi. Sasa amtaja, wewe unkwenda kuolea nini mke mfupi namna ile bana? Sisi tuko bana vimo wastani wazuri twavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, laqad qulti kalimatan, umesema neno baya, lau muzijat bima'il bahri lamazajathu, lau neno hilo ungelikuwa lingechukuliwa likaende likatiwa kwenye maji ya bahari, maji ya bahari yote angetoa harufu mbaya kwa kunuka. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa hikma yake hakujaalia maneno machafu yanayotoka mdomoni yatoka na harufu. Lau ingekuwa binadamu yale maneno anayoyazungumza machafu, ukizungumza neno chafu latoa harufu chafu, kuna mtu kweli angekubali kukabiliana na wewe? Nani angekubali kukaa na wewe ukazungumza? Yeye azungumza machafu ya kutolea wewe harufu chafu, huwezi kukaa naye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa fadhila zake ameweka pazia ya sisi kutosikia, lakini uhakika na uhalisia wa hili jambo ni kwamba haya maneno ya kusengenya yana harufu mbaya kama harufu ya mfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Aisha, laqad qulti kalimatan, umesema neno, lau muzijat bima'il bahri, lau neno hili litaenda kuchanganywa kwenye maji, litatiwa kwenye maji ya bahari. Wewe hebu niambie, maji ya bahari kitu gani kinachobadilisha maji ya bahari? Mvua itanyesha kunyesha na yote enda baharini, na maji ya bahari yako chumvi vile vile, hakubadiliki kitu. Baharini kwa mapapa masamaki, bahari haitoi harufu, iko vile vile.